إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yawm al-ba'th wan-nushur. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlango ni alwaqfu, lakini nadhani leo ni athani au almasalatu thania.
Hukumu adillatuhu.
Athani. Naam. Albabu thani wal 20 alwaqfu. Mlango wa 22 ni wakfu. Tulisoma au hatukusoma siku ile?
Tusome.
Hii hukumuhu adillatuhu.
Na ndio tunaanzia leo.
Lakini leo ndo tunaanza. Hatwendeni. Alwaqfu, waqfu. Tulizungumza masala ya wakfu katika darsa ya wiki iliyopita na bado tuko hapo hapo. Tuliona maana ya wakfu na mfano uliotolewa mmoja. Leo tunataka kujua kuweka nini, kutoa wakfu, hukumu yake ni aina gani? Ndio hapa akasema hukumuhu, yani hukumu ya kutoa wewe mali yako ukaifanya ni ya wakfu, hukumu yake ni nini? Ndio maana yake hapa. Halafu wa adillatuhu, iko wapi dalili inaonyesha kwamba ni vyema na ni jambo zuri kutoa wakfu? Ndiko tunakosimamia hapa. Wa huwa, nayo hiyo wakfu, minal a'mali, ni katika matendo almustahabbatin, yaliyosuniwa. Matendo yaliyosuniwa, ina maana ni sunna kutoa wakfu. Ni nini? Ni sunna kutoa wakfu. Minal a'mali, ni miongoni mwa matendo almustahabbati, yaliyosuniwa. Wal aslu fihi, asili ya wakfu, asili ya wakfu wapi mwanzo? Ma warada an Umar, ni kile kilichopokelewa kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu, razi za Allah zimwendee, annahu asaba ardhan, yeye alimiliki ardhi, alipata ardhi akaimiliki, bi Khaybar, sehemu ya Khaybar. Khaybar ni nje kidogo ya Madina siku zile, lakini sasa hivi imeungana yote. Khaybar imeungana na Madina moja kwa moja. Kipindi kile Madina ni nyingine na Khaybar ni nyingine. Hivi sasa imekuwa ni kitu kimoja. Asaba ardhan, alimiliki ardhi bi Khaybara, sehemu za Khaybar. Alipomiliki ile ardhi, siku moja anamwambia Mtume, faqala ya Rasulullah, Umar akamwambia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, asabtu ardhan bi Khaybar, nimemiliki ardhi sehemu za Khaybar, nayo walam usibu malan, sijapata kumiliki mali katu hata siku moja, anfasa, iliyo bora zaidi na yenye thamani zaidi, indi, kwangu mimi, minhu, kuliko ile mali niliyomiliki ya Khaybar. Lam usib, sikupata kumiliki mali katu hata siku moja, anfasa, iliyo bora zaidi, nzuri na bora zaidi kwangu mimi na yenye kupendeza zaidi, indi, kwangu mimi, minhu, kuliko hiyo amali, hiyo nini, hiyo ardhi ya Khaybar. Alipotanguliza maneno haya, kisha Umar anamwambia Mtume, fama taamuruni, sasa wanishauri nini? Kwa maana taamuruni ni amri, lakini kwa maana ya ushauri. Sawa eh? Ni amri kwa maana ya nini? Ya ushauri. Sawa? Kwa sababu wakfu yenyewe si wajibu, ingekuwa lazim ingekuwa ni amri, lakini fama taamuruni, yani unaniamrisha nini, lakini kwa maana unanishauri nini? Na hapa ni dalili ya jamaa istishar ahlul ilmi fi masail ad-diniya, masail diniya, kutaka ushauri kwa watu waliopewa elimu katika masaili ya nini, ya dini. Kitu muhimu sana, hata kama una ujuzi na uwezo, lakini bado unatakikana wewe kupata msaada zaidi, hasa katika kheri unapotaka kuifanya. Ni vyema zaidi ukamuuliza mtu, au kuna kheri unaifanya basi ukamshirikisha dai au sheikh au mwalimu, bwana, na jambo hili na hili na hili, sasa katika kuliboresha ndio nishauri nini? Au unafikiria kuwa na amali moja katika matendo, Labda bwana, mimi nataka kuchukua yatima nikae naye nyumbani, lakini bwana na wasiwasi katika familia yangu anaweza asitendewe haki, kwa sababu kila mtu anajua familia yake, au sio? Unaonaje? Je, mimi huyo yatima huyo huyo tukamtafute yatima nikawa namhudumia pale pale, kama ni nyumbani kwao, kila kitu napeleka, lipi ambalo ni sawa? Simeelewe? Kwa hiyo aliyepewa elimu anakushauri. Unaona bwana, anayaje? Anakwambia kwa kuwa we mwenyewe ndio unaijua nyumba yako, lifanye hili la pili ambalo halina wasiwasi. Simeelewa? Lakini katika sura ya namna gani? Katika sura ambayo itapangwa, kama ni ada italipwa moja kwa moja, na vyema zaidi keshi iende kidogo, lakini zikio kinaenda chakula ambacho kitakuwa yeye atanufaika na wengine mule mule ndani. Umenielewa? Ni sehemu pia unalea yatima. Tayeb. Sasa huu ni mfano wa yatima, lakini yani na mambo mengi yako mambo mengi jinsi ya kufanya au khairi unataka kuifanya, lakini katika sura fulani ili ipendeze zaidi. Waulize waliopewa elimu, kwa sababu waliopewa elimu mara nyingi wanakopi. Naweza kwa ile sura unaweza kusema sasa hii nifanyaje, lakini ukamwambia tu yule aliyopewa elimu akwambia jambo hili pia liliwahi kufanyika wakati wa Mtume na kuliko na ile, kwa sababu zote ni vitu vya kusoma kwa sehemu mbalimbali. Shekhe ana vitu vingi. Kwanza yeye mwenyewe amesoma, cha pili anasomesha watu wengi na vitabu tofauti, cha tatu anasikiliza mihadhara mingi, cha nne anapita sehemu nyingi kwenye internet, kwenye. Kwa hiyo yeye ufahamu wake lazima uwe tofauti na ufahamu wa mtu wa kawaida. Si umeelewa? Ufahamu wake ni tofauti na ufahamu wa mtu mwingine wa kawaida, kwa sababu ana vitu vingi ambavyo vinamsaidia mbele yake, vingi. Sawa sawa. Alafu pia anajua namna ya kutafuta, hata kama namna ya kutafuta, hata kama kauli ni nyingi, anajua namna gani ya kuwa kauli sahihi katika hivi, ni kipi kitumike nipate kauli sahihi. Hata kama atashindwa, atakwambia nipe muda, atakupa jawabu. Tayib. Kwa hiyo Omar anamwambia, niliwatoa kidogo ili kuonyesha kwamba ni vyema zaidi kuomba msaada katika masala ya kidini. Muhimu sana sana sana, ili jambo lako la dini liwe nini na ufanisi zaidi, na kwenye wakfu zaidi, kwa sababu wakfu ni jambo ambalo ni yani limekuwa kwetu kama ni geni, kwa sababu mara nyingi uweze kukuta muhadhara wa wakfu ila nadra, kwamba jamani, leo tutazungumza nini? Wakfu. Na unapozungumza wakfu, kuna baadhi ya mambo ndio kama mnavyojua yanakuwa ndo hivyo, yani kuna maswali mengine utashindwa hata kuyajibu, kwa sababu kuna mambo mengi katika wakfu. Ukweli wa mambo ni hivyo. Kwa mtu anapofanya muhadhara wakfu ni ajiandae vizuri, sio mchezo. Simeelewa? Lakini sio kwamba mada ni ngumu, uhalisia wa mambo yetu tunavyoyapeleka. Wakfu ni ngumu sana sana, na kule kuitendea wakfu mpaka ukaipa haki yake, ndugu zangu, si swala la mchezo, kwamba hii mtu ametoa alafu yeye amekaa pembeni, hata kama yuko hai, hayuko kabisa, amewakabidhi, amekaa pembeni, sio mchezo. Na akifa ndo zaidi, hayupo. Kwa hiyo tumuombe Allah sana subhanahu wa ta'ala, inapotokezea mtu ametoa wakfu, basi wallahi tujikusuru na tuhakikishe lile lengo alilotolea linafika, ndio kitu muhimu sana. Taib, Umar anamwambia Mtume, fama taamuruni, nini unaniamrisha? Qala in shi'ta, ukitaka, habasta aslaha, asili yake utaizuia. Yani ni nini? Ardhi mali yako. Ardhi ni nini? Mali yako. Lakini mali hii si yako wewe, unampa Allah. Unampa nini? Allah. Lakini humilikishi yoyote. Sio, umeelewa? Humilikishi yoyote, hii ni Allah. Matunda yake watu wale, chukua kuleni. Kama ni tende, ikifika kipindi cha tende, watu wako wanapewa tende, unaondoka nazo. Zikiisha basi, shamba la nani? La Umar. Lakini yaliyomo ndani pale si vya Umar, vile viyoko ndani vile vya Umar. Kwa hiyo litakaa hivyo hivyo paka kiyama kisimame. Na kwa wakati huu unatakikana utengeneze mikataba vizuri kwa mwanasheria, na sio kwenda kutengeneza mikataba tu, lazima urudi uulize, kama ninavyowaambia, rudi uulize. Na sisi tuna baadhi ya mawakili tunawajua wana ujuzi zaidi katika haya mambo, pia wanafahamu vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaweza kuelekeza, nenda kwa fulani, tunazungumza naye na tunakuandikia Mkataba wako ukae ufunge kwamba yoyote atakayekaa hawezi kumiliki yoyote. Kuna mikataba inafungwa hivi, na ndio vizuri zaidi. Yani hakuna mabadiliko, huwezi kufanya chochote. Wanasema huwezi kuchezea ule mkataba, sio rahisi. Akaambia Mtume kumwambia Umar, in shi'ta habasta aslaha, ukitaka asili ile ya shamba litabakia kuwa katika mikono yako, yani umempa Allah subhanahu wa ta'ala. Watasaddaqta biha, na utatoa sadaka vilivyo katika hilo shamba, vilivyo ndani utakuwa unatoa hivyo. Ghaira annahu, isipokuwa hiyo ardhi ulioitoa wewe, pamoja na kuwa iko kwenye miliki yako inaangaliwa, la yubau, haiuzwi tena, kwa sababu ushaitoa, hakuna biashara tena. Annahu la yubau asluha, asili yake haiuzwi, wala yuhab, wala hautatokea siku moja ukasema hii wakfu bwana, sasa naibadilisha nawapa familia yangu au kida, nampa mtu fulani au mtu fulani. La, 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 utoi tena hiba, utoi zawadi tena. Wala yurath, wala hairithiwi, inabakia hivi hivi. Miaka ikifika time ya watu kwenda kunufaika, wananufaika, sio na bwana. Lakini lazima baada ya kufa aliyokufa, lazima nyuma kule kukuwe na nadhir, umweke msimamizi. Huyu nadhir ambaye ndio msimamizi ndio atayatekeleza haya uliyoyaweka wewe, simelelewa eh? Ndio atayatekeleza haya uliyoyaweka wewe. Taibi, ikafika mahala kuna gharama ya shamba, kuna gharama la kulimiwa, la kuwekwa safi, utafanyaje? Na halina fungu, bimaana utauza kitu katika matunda pale, utauza kitu katika matunda au katika kile kitu kiasi cha kutosha kulimisha na kuweka mazingira nini vizuri, kwa sababu yanarudi hapo hapo. Mimi nielewe eh? Isifike mahala watu wasema ngoja tu tunani, hii ni wakfu, hii yote imewekwa hivi, lakini watu wakwambia hapana, tuwe na mlango mmoja hapa nje na makusudio ya yule aliyosema kwa ajili ya kuitengeneza nini hii wakfu, ambayo itaiangalia hii ni wakfu. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo kama vya namna hiyo vinatakikana. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abi Hurairah radhi za Allah zimwendee, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, idha mata ibnu adama, mwanadamu anapokufa, mimi na wewe ndugu zangu, idha mata ibnu adam, pindi mwana wa Adamu anapokufa, inqata amaluhu, matendo yake yote yanakatika, hatendi tena wakati ule. Daftari na nini, jafati sof, wino unakauka na mbao zinakauka, umeenda. Inqata amaluhu, amali zote zinakatika, illa min thalath, ila kwa mambo matatu amali zako zitakuwa zinaendelea. Kwa mambo mangapi? Matatu. Katika haya mambo matatu, sadaqatin jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea. Ndugu zangu, ni kweli sasa hivi tunaswali, tunatoa zaka, tunafunga, tunafanya vitu vyote. Inapochukuliwa roho, maisha si haya tena, yani maisha mengine, maisha ni ya kaburini, hayatul barzahia. Na kule katika hayatul barzahia, maisha ya mnandani yako mara mbili. Lile kaburi, ima rawdhata min riyadil janna au hufrata min hufari niran. Kaburi lile, maisha yale ya kwenye mnandani yanaweza kuwa ni maisha yaliyoridhiwa, ikawa uko kwenye bustani na neema iliyo kubwa, au inaweza kuwa ni biashara ya adhabu moja kwa moja, ikawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Lakini kwa kuwa wewe ni Muislamu na wewe unafanya amali zako na wewe una nguvu, una nguvu, si nguvu za hizi za kama nilizonazo, una nguvu za kiuchumi. Hebu jaribu kutengeneza jambo hasa Mwenyezi Mungu kwa jambo hili na kheri hizi, ukahafifishiwa adhabu au ukaondolewa moja kwa moja adhabu. Na miongoni mwa vitu vinavyosaidia ni sadaqatun jariya. Nini maana ya sadaqatun jariya? Kwenye misiba, kwenye nini, yazungumzwa sana, yazungumzwa sana, na mpaka wengine pia wamepitiliza wakashindwa kujua sadaqatun jariya ni nini. Wengine wamefika mahala amekufa mtu, tukifika makaburini tumemaliza, ambia jamani, tunataka sadaqatun jariya tupate mifuko ya simenti kwa ajili ya nani?
Ajili ya maiti. Sasa sijui ufahamu ukafundisha nani? Maana yake kweli ndio hii tunasoma hivi. Si umeelewa lakini? Yaani hivi tumezika. Hatuse bora hata kama tungewaambia nyinyi wafiwa toeni kwa ajili ya nani? Mfiwa wenu, japo mifuko mingapi? Mitatu katika mali zao. Labda ingekuwa na mantiki kidogo. Lakini hawaambiwi wale. Tunaambiwa sisi tulioko ndio tumfanyie sadaka tunjaria. Huyu ni Abdallah Muislamu, huyu ni Juma Muislamu, au ni Ali. Lakini uhusiano wao hawa, huyu amtolee sadaka tunjaria kivipi yani? Katika sura ya namna gani? Hapana, sio hivi. Hapo mmepita mkapitiliza. Jaribuni kugeuza basi. Mnapokuwa makaburini, waambieni waliofiwa, ikiwa maiti ana mali yake, basi kafanyeni angaa kitu cha sadaka tunjaria. Waambieni kama alikuwa hajaenda hija, kachukueni ile mali, chukueni kabla ya mirathi aende nini? Iende hija mara hii mara moja. Kama katika uhai wake akwenda na mali imetimia, aende hija japo mara moja. Waambieni hivi, kama hajawahi kutoa zaka au alikuwa anatoa zaka imepitiliza ule mwezi anaotoa, kama haujafika ule mwezi basi yeye anatoaga kila mwezi wa 12, akafishwa mwezi wa 11, hakuna zaka, hajafika mwezi wa ngapi? Hata yahula alaihi alhaul, kuzungukiwa na mwaka hajazungukiwa. Alafu ambieni kama hana basi nyinyi watoto wake, wajukuu wake, mtengenezeeni kitu kitakachomsaidia baba yenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeelewa? Ili muwaondolee. Maana mara nyingi sasa hivi ndugu zangu, akidondoka mtu watu wanafikiria pilao, watu wanafikiria wali, na inapangwa siku. Jamani, hili hapa Tanga tutafagia siku ya Jumatatu. Baada ya siku ngapi? Tatu. Alafu baada ya siku 7 tutakuwa na dua. Anachwa huyo ujue. Alafu siku 40, 40 yake itakuwa tarehe fulani. Dua. Siku hizi hawasemi 40, kwa sababu 40 unajua bid'a. Sasa wanarudi wanasema nini? Dua. Ndio kitu wamegeuza siku hizi. Wako kwenye nini? Dua. Tutakuwa na dua. Sasa sijui utaihitaje dua sasa. Hii dua ya namna gani? Ule mtindo utakapofika ile dua ilivyokaa, sema na hii yenyewe bid'a pia. Kwa mtindo huu itakuwa ni bid'a. Kwa sababu dua huwa nini? Al-ibada. Dua ni nini? Ibada. Sasa akisema hivi anakuzuia kukitoa kile kitu alichokiweka mbele ambacho hakiko ndani ya ibada. Si tunakuja mpaka pale pale tunasema imekaaje? Imekaaje? Anasema hii hapa hii dua hii bid'a pia, kwa sababu haiko katika mfumo wa sheria ile ulioelekeza. Sasa baada ya hapa na wanaweka, unakuta na hauli. Hauli, kuna watu wananiuliza wengi, hauli. Hauli nini maana yake jamaa? Hauli ni hili neno la Kiarabu. Tunaposema zaka, hata yahula alaihi alhaulu, mpaka izungukiwe na nini? Na mwaka. Na huyu maiti ile siku aliyokufa ikizungukiwa na mwaka ndio inakuja kufanya ni ile ile neno moja. Amekufa tarehe 15 Novemba. Sawa, eh? Kila tarehe 15 watu wanakusanyika na kuiadhimisha ile siku. Watafanya wanavyofanya, wengine watakuja na mitindo yao, watasema ni dhikiri na kamwe si dhikiri. Sijui umeelewa. Wengine watasema nini, wengine watasoma Qur'ani na sijui wametolea wapi. Sasa tunaposema sadaka tunjaria, ndugu zangu, ni kile kikufaacho baada ya wewe kuondoka, kimebakia nyuma, ndio kinaitwa sadaka. Mamoja umekitoa wewe au watoto wamekutolea, kwa sababu mtoto ni chumo la baba, pia mjukuu. Kwa akifanya bado baba yake atapata raha. Leo mtoto akasema najenga msikiti, msikiti huu ni kwa ajili mali na amali zirudi kwa baba yangu. Naam, moja kwa moja zitarudi kwake. Na ni chumo lake. Ni nini? Ni chumo lake. Lakini vyema zaidi fanya wewe. Una uhakika gani watoto watakufanyia? Sasa nini maana yake? Ina maana ni vitabu vya elimu. Wekeza kwenye elimu, ni kusomesha watoto moja au wawili yoyote, ukamfundisha akaijua dunia yake akasimama nayo, au yeye mwenyewe akasimama sawa sawa akawa anafanya ibada za uhakika, na huku akifanya zinakufikia. Ni kulipa mwalimu, unahakikisha tunalipa mwalimu huyu bwana, mimi nitamlipa, usijiache kazi ya dawa, mimi sehemu yangu nitakuwa nakupa sehemu fulani kwa ajili ya sabuni, na usikate ile, inakaa vile vile.
Kwa ajili ya nini? Bwana, mimi sikupi hii kwa ajili ya chochote. Mimi nakupa ili upate nguvu ya kufanya dawa. Sitaki kujua kuna mwingine anakupa kitu gani na nini, lakini hii ya kwangu mimi na imani insha Allah itakuwezesha hata japo kwa siku kuwa na kipindi kimoja kwa ajili ya Allah. Simeelewa bwana? Kwa hiyo ni hivi. Ndio tunarudi tunasema inakuja ile kubwa sasa. Unaweza sadaka jaria pia ukamnunulia mtu kanzo. Ambaye bwana mimi uwezo wangu ni kanzo. Kanzo shilingi 3000, 4000, 5000. Bwana ni hii hapa nzuri, ina sura nzuri, kaa hapa unaswalia inshallah kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo wewe umetoa sadaka mpaka ile siku ikiisha, ile kanzu ifanyaje? Ikiisha. Tunakwenda mbele sasa, mtu ana uwezo basi weka kisima cha maji. Nenda kakiweke msikitini au weka sehemu yoyote ya wazi, kila mtu majani achote. Umeelewa? Kila mtu achote. Au tengeneza utaratibu pale nyumbani, unatoa bomba nje ambaye hii labda ni kisima umekichimba kwako, lakini yale maji yanayotoka yote hakuna kuuza, haya ni fi sabilillah. Ipo yote ni nini pia? Wakfu. Ndio uje kujenga madarisi, kujenga msikiti, kujenga nyumba ya mayatima, kujenga nyumba ya wajane, kujenga nyumba za madai, nyumba za chochote ambacho mtu akikaa pale, akikaa anafanya kazi inarudi kwake kwa ajili ya Allah, wewe unazidi kupata thawabu. Ndio maana nasema ndugu zangu, hakika kwa mtu atakayefanikiwa katika uhai wake, akawa akaona anaweza kupata pesa ya mboga, ana usafiri wake, ana nyumba yake nzuri ya kuishi, labda na nyingine anayo ya kupangisha, kwa nini usimkopesha Allah? Kwa nini usifike mahala sasa ujiwekee na wewe akiba? Kwani unajua ni siku ngapi unakaa? Hujui. Wewe utatengeneza zimefika 3 4, pale unaposema tuanze kula, Allah anakuambia bwana njoo. Ni watu wangapi wamejenga nyumba kabla ya kuingia? Kabla ya kuingia. Kabla ya kuingia. Mwaka jana kijana mmoja wa sokoni hapa anakaa Buhongwa kule, akajenga nyumba yake safi kila kitu. Siku anasema ndio anaingia, siku ile ile usiku amekuja kichwa kimeuma akaondoka. Siku ile. Na mwingine na mwingine, na visa hivi ni vingi. Kijana mmoja sio naye alijenga wapi hapa sio Manoro, naye usiku akaumwa kabla ya kuingia ndio kesho, si moja au wawili. Mmoja alimshuhudia sehemu za kuondoka, jenga nyumba nzuri sana kijijini, kila mtu anaangalia pale. Wakati sasa anataka kuingia kijijini, hasa kwenye vijiji vya mipaka baina ya Kondoa na wapi na Arusha, siku ile ilikuwa bado haijawa Manyara. Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Njoo. Inabidi watu wachukue wakafanyaje? Wakamuingiza. Muingizeni tu hata kwenye nyumba yake basi apate kupita. Inasaidia nini? Inasaidia nini? Sasa mimi naomba niwaambie ndugu zangu na watakaoisikiliza hii darasa huko iliko, nataka niwaambie chako wewe ni kile ulichokitanguliza. Hichi ndio chako wewe. Ama wewe kama unakalia umaarufu, waambiwe tu una gari 7, una nyumba 7, kalia umaarufu huo. Lakini huo umaarufu wote hauna chochote wala chochote. Wewe unakula nini? Hata kama ungekuwa na mlango mmoja tu ndio unalipa kodi unakutosha, wala hutomaliza. Mlango ulio katikati ya mjini kuna mtu anaweza kumaliza mlango huu mmoja? Ulaji unakula nini kwani? Mili yenyewe ndio hiyo, mara sukari, mara mapresha, vyakula vyenyewe vikavu vikavu, unatakiwa tunakula nini basi? Kwa ndugu zangu, mimi ninachosema, jiandalie ahera yako. Itakuwa ni aibu kubwa sana, ulikuwa na nguvu na kila kitu, hukuweza kutoa hata ardhi kifanyike kitu chochote cha kheri. Wallahi wewe umejimaliza sana. Umefanyaje? Umejimaliza sana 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 sana. Hii ndio sadakatun jaria kama tulivyosema, na ina kheri zake ndugu zangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu iliyoleta faida. Aliyesimama na elimu ikaleta faida, wallahi Allah atukubalia amali zetu ndugu zangu katika imani. Hata sisi wasomeshaji tuwe na nia na ikhlas iliyo kubwa sana sana kabisa. Hakika hiki tunachokifanya hichi, yoyote anayesimama na kazi tunaifanya hii kazi ina manufaa, usisikie. Imewekwa katika sadakatun jaria. Imewekwa katika sadaka nini? Jaria. Hii kazi tunafanya. Aliyefundisha leo ana walimu vijijini wamesoma kwake, ana walimu mjini, ana wanafunzi, na Allah akakuletea rehema kama mlivyokaa hivi. Kwa nini wangapi wenye elimu hawana wanafunzi ndugu zangu? Hawana kabisa. Na elimu ni kubwa. Wallahi hawana. Hizi ni kheri. Elimu hii ambaye leo sisi tukikupa elimu baada ya miaka miwili mitatu hapa hapa, moja au miwili, na kuanzia sasa hivi kuna watu hapa wana uwezo wa kusomesha watu hapa hapa hapa. Simenielewa?
Leo hapa nyinyi mna uwezo, kuna watu wengi katika nyinyi wanaweza kusomesha. Hii ni kheri kubwa sana. Sasa ingia, acha hiyo, ingia kwenye darasa, ndio unafundisha darasa hili hapa, hapa watoto, hapa watu wazima, alafu nia yako ikasafika ni kwa ajili ya Allah. Wallahi ni mtaji ambaye hauhesabiki, hauhesabiki. Na yule kila anayekuja kule, kila yeye unasikia fulani alisoma kwa fulani na yeye sasa hivi ana madrasa fulani na madrasa, na wanazalisha, unazalisha mashekhe. Na elimu ilivyo, ndugu zangu, matunda yake yanakuwa ni karibu sana. Katika kazi hii unapoianza, baada ya muda wanatokea mashekhe wenye elimu kuliko wewe. Hakuna kheri kama hiyo. Ukikaa mahala basi mtu anafanya taarifa, mwisho anasema miongoni mwa mashehe zangu ni fulani, uko hai, hujafa bwana. Neema ya namna gani? Kwa ndugu zangu, ya kazi ya elimu itakapokuwa inanufaisha, ndio maana mwenye kusomesha anatakiwa awe na ikhlasi zaidi na ulimi wake uwe mzuri, sio matusi matusi, mara umetukana watu, mara umekera watu, mara umechamba watu. Hii jambo ni adhimu ya jamaa. Hili jambo la kusomesha ni jambo lenye kheri. Basi kaseti zako hata watu wakisikiliza wapate faida, sio ukisikiliza kaseti ni watu tu wanatajwa mpaka kwa majina. Sasa kuna mtu atasikiliza hivi kweli? Basi kuweni na ikhlasi wasomeshaji. Alafu kuna watu wanasomesha, mtu fulani akikata kari sadaka yake na yeye basi. We somesha, siku ukikosa kule unakotembea na miguu huwezi kufika, we bakia nyumbani. Wanaosomesha jamani, vipi? Sina nauli jamani. Una na Allah anajua sina. Hasa kama nauli ni 5,000 na mimi sina kipato cha 5,000, nitafanyaje? Itabidi kwanza mimi pale ibada yangu ni kuwalisha wanani sasa pale. Nalisha familia na darasa unahamishia kwa familia. Sasa jamani, mimi nasomesha kimoja baada ya kingine. Sasa haya yatakuwa makosa yenu nyinyi ambaye ni wasomeshaji. Ambaye ni watu gani? Wasomeshaji. Lakini kama kuna kariziki kako kana kufikisha, wallahi endelea, na Mwenyezi Mungu anafungua sana. Anafungua kweli kweli. Na ndio kwa maana dai huwezi kumuuliza riziki anatoa wapi. Huyu mtu anafanya kazi ya Allah. Huyu ni mtumishi wa Allah. Allah anamletea riziki katika njia za ajabu. Anakuja kijana hata huwezi kuamini, mdogo, hata kazi yake hujui. Shekhe, nilikuwa naomba tugawane hapa. Anachukua 10,000 anakuambia naomba tuchukue 5 na 10, mpaka mnakaa mnaangaliana. Mara nyingine mimi na Sheikh Nahman tunakaa pale mutawasiti yetu ya pale gorofani, kijana mmoja, mashehe, nilikuwa naomba mchukue hii. Mtoaji ukimwangalia, Allahu akbar, inabidi umuombe dua. Angalia riski ilivyo. Yaani kuna watu wanatamani akupe 500 ili uende 500. Bwana, mimi nilikuwa naomba nauli yangu hii hapa, kama unaweza ukapandie basi. Wako wengi, si mmoja wala wawili. Hii kazi ina baraka kwa sababu unamridhisha nani? Allah subhanahu. Lakini sio ndio malengo yako uchumie bali. Na ifike mahala uone sasa bwana, mimi nasomesha tu, siendelei dhiki. Kwani waitaka dunia wewe? Wewe umechagua akhera. Umechagua nini? Akhera. Usiache hii kazi mpaka umauti unaokuja. Ndugu zangu, msije mkaiacha kazi. Najua Allah atakufungulieni. Na pale itakapofika mtu ana uwezo, tafadhali mtaani kwako ujitahidi kuwa na darasa yako, hata kama ni watu wawili watatu. Vitabu vidogo vidogo, usikae hivi hivi. Au msikiti uko pembeni, mwalimu au imamu hana uwezo ule, mwambie bwana, mimi naomba hata japo kwa siku moja, hata ile alfajiri kabla hujatoka kurauka kuja kazini, somesha watu hata dakika 5 au 10. Inapofika mna mahala, pia ni sehemu ya kuchukua mazoezi na ni sehemu ya kuangalia, je, mimi ninaposoma hapa nikufikia ni wapi? Si umeelewa? Lakini tayib, twende mbele. Au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema anayekuombea dua. Mtoto mwema jamani, anatengenezwaje mtoto mwema? Hapa ndo mahala pa kujiuliza kwamba sasa una mtoto mwema, umemtengenezaje? Hakuna kikubwa zaidi kama mtoto kuijua dini na kumsomesha dini. Waladu salih anapatikana katika kumfundisha dini, tabia njema na kujaribu kumwepusha yale mambo ambayo yatampeleka aungane na makundi mengine huko. Awe na makundi yake, leo nywele ameiweka upande huu, kesho ameweka kiduku, kesho amekuja ameweka rasta. Hapo ni hasara unayo. Muombe sana Allah, zidisha dua usiku, na usimfukuze wala usimtenge, muombe Allah ambadilishe, lakini mlazimishe kumpa elimu hata ya awali ya dini.
Sana kabisa. Na unapokuwa wewe msikitini, unapotaka kwenda msikitini mahala kuna mawaidha, unamchukua na kwenda anapigwa msasa na kumuonyesha wewe kile unachopenda. Kwa hiyo hata akienda baadaye kusoma sehemu gani, anajua dini na anapenda dini. Huyo umepata mwema bwana. Itafika mahala hawezi kuacha ibada, na anayefanya ibada huyo ndio anayemwombea mzazi wake. Kwanza ni kheri kubwa, huyo ndio waladun salih ambaye yumo ndani ya ibada. Tengeneza aweze kuwepo ndani ya ibada, na muombe Allah. Hakuna ujuzi wa kulea, lakini tafuta sababu za kulea. Simenelewa bwana. Kwa ndugu zangu, tuweni tuhakikisheni haya madarisi haya madarisi yetu haya tusiyadharau. Haya madarisi yetu tuleteni watoto. Usitegemee mtoto wako mpaka anamaliza chuo kikuu ndio ujiseme sasa nakutafutia mwalimu nyumbani. Hapo umechelewa, it's too late. Umechelewa. Umeelewa bwana? Na mara nyingine mtu ashakuwa na akili zake, sasa mimi naingia msikitini sijui kuswali, naenda kufanya nini? Ndo haswali. Ukimuuliza wewe wacha tu, wewe wacha tu, anashindwa kukwambia ule ukweli. Kwa hiyo tuombeni sana Allah turuzuku watoto wema wenye kutuombea. Ni kitu kizuri sana. Kizuri, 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 wenye huruma. Na mtoto mwema utamuona tu ndugu zangu. Tangu ukiwa hai, mara nyingine hata ukikaa tu anaweza kuja, vipi bwana, kuna nini na nini? Mimi nipo hapa bwana nini? Sawa, kwema, alhamdulillah. Au nakupigia simu na nini? Unajua maongezi yake tu, hata ukiongea naye unajua huyu wallahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amzidishie. Na wengine wanaanza kukuangalia mapema kabisa. Una nguvu zako na una kila kitu, lakini wanakuangalia. Bwana nileta leo sijui kuna kilo moja ya sukari bwana au mbili za nini. Na wewe unacho, usimkataze, mwache hata kama unacho, kwa sababu ni huo ndio wema wake. Ameleta bwana nini, na wewe siku ukija, bwana nimekununulia zawadi bwana, kiangalia kanzu ya 80,000, 150,000, bwana, au baibui pale umemletea, bwana na wewe mzee una matatizo, anachukua anaondoka. Na mambo ndio yanapokwenda hivyo. Tuishi na watoto wetu kama marafiki. Sio umemlani leo, leo kesho hivi, amekufanyia kitu fulani, huriziki na nini. Si tabia njema, si wema. Mpaka ifike mahala mtoto anataka kupata maendeleo kuliko wewe. Unaona sasa bana, kama vile watu watanicheka, wataniona mimi nimekaa tu, mtoto ndo anakuja kuona sasa ni wanani huyu mtoto? Wallahi kuna watu wa namna hii, hataki mtoto apate kabisa, awe chini yake tu. Hii sio tabia njema, sio tabia njema. Na ukiwa na tabia hii kwa watoto, kwa watu wengine watakoma. Kwa watu wengine hata ufanye kazi ya aina gani kwake usiku na mchana, wewe utabakia kwenye hali hiyo hiyo, hata siku moja uweze kubadilisha hali, hata kama atakuwa ni tajiri kiasi gani. Roho mbaya, ana roho mbaya, hataki kabisa mtu mwingine apate. Hii sio tabia njema. Jizoeshe katika nafsi yako kupenda maendeleo ya watu. Unapomwona kijana anajitahidi, mshauri na nini, kuna shida, fanya juhudi, mpe moyo, na wakwako utampa moyo. Na pale kunapokuwa na ziada, rudisha kwa watoto wako, kwa wafanyakazi, kwa watu gani. Hii ndio nafsi, kuonyesha nafsi yako mali haija kukalia juu. Wala dun sale, kumwomba Mwenyezi Mungu atutengenezee watoto waliowema. Falmaksudu bisadaqati aljariyati, maksudi ya sadaka yenye kuendelea, alwaqf, ni wakfu. Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu, ndugu zangu katika imani, pale tunapokuwa tuna nguvu, Allah ametupa uwezo wa mali, basi tufikirie hata siku moja mtu anasema katika zile nyumba zangu 5 6, moja inshallah nitaiweka wakfu. Ni vizuri. Kuna watu walikuwa wanatoka wanachukua kodi eti. Mpaka mtu jasho linamtoka, anaingia mtaa huko na nyumba 2 3 kodi. Mtaa mwisho wa mwezi anaweza akakufanyia wiki nzima anazungukia nini? Kodi zake za nyumba. Lakini ukimuuliza wewe ulivyoondoka kodi wapi umeacha nyumba? Hakuna. Wallahi hiyo ni hasara. Hiyo ni hasara. Hiyo ni nini? Pesa haiwezi fika mahala ukasema imetosheka, au kuna mtu anatosheka. Hamna. Enyi nionyesheni mtu mmoja anasema bwana mimi nakula hichi hichi nilicho, hata mara moja. Hata mara moja. Ni kama elimu. Huwezi kusema nimetosheka. Wewe ni jahili. Kila unapopata mtu ni mjuzi, na kila watu wakitunga vitabu unataka kusoma upate nini? Faida. Naam. Tayib. Mimi nimesimamia hapa. Ningependa hapa kama kuna maswali tuchangie vizuri. Huu ndio muhimili wa somo. Hizi zinazokuja huku ni hukumu tu ya masharti na nini, lakini hapa nilikosimama ndio wakfu ilikosimamia.
Wenyewe nataka kuitumia. Ikamtuma Mohamed Abdu, Mohamed Abdu. Mohamed Abdu Yeye apeleke vile ninavyohitaji kuwahudumia wale, lakini Mohamed Abdu sharti mimi asinitaji nani analeta. Aseme tu kwamba kuna mtu kajitolea kuwasaidia hawa lakini moja kwa moja. Akafanya kazi hiyo ikafanikisha kwa muda ya miezi 4. Kweli mahitaji ya wale watoto yanaendelea kabisa, ile nyumba inaendelea kama kawaida. Lakini mazingira mengine ndio mitihani yake. Mohamed Abdu akaitoa siri. Mnajua nihudumia pale ni fulani.
I see.
Ikapasuka lile. Kupasuka likaanza tatizo kwa ugomvi wangu. Na wale wapambe wanasema yule si kuadi tu, kuna mwenyewe amebeba mzigo huko. Sasa yale mambo yalipokwenda mpaka mimi nikakata tamaa. Yaani kwa kuchelea ile fitina. Akawa nao sasa niache nifanye nini, akashindwa yule bwana kuwa na mazile nguvu zake zikapungua zikapungua mpaka akaacha moja kwa moja. Ndio maana nikasema njia gani ilikuwa itumia kiusahihi, lakini hakutaka ajulikanwe na mtu kwamba kule anahudumia ili kule kuja kuondoa ile fitina, yule asije akagema fulani ndo ananisaidia na akaingia imani fulani ya
Labda mimi niulize kabla hujajibu, samahani, angazi njia sahihi sana, lakini ufafanuzi katika swali. Labda baada ya kujulikana wewe unasaidia, madhara gani yamejitokeza? Labda je,
hakuna madhara yaliyotokea. Bali ule ugomvi wake nyumbani tu familia yake
familia yako imegundua wewe ndio mke wako sasa, kwamba kama vile unatengeneza mazingira
yani kwa mke ndio. Aha, ya kubeba mzigo.
Kwa kweli hakika ndugu zangu, kama mnavyosema ni sahihi. Njia ilikuwa nzuri kabisa ya kwanza kwa huyo mtu, ilikuwa kama kuna uwezekano, ana uwezekano ni kumuoa yule mwanamke kabisa, yeye mwanamke pamoja na nini, alee watoto kama mche. Kama angekuwa na uwezo wa kumiliki wake wawili, basi ilikuwa njia hiyo ilikuwa ni nzuri sana. Njia ya pili ambayo ndio hiyo sasa, kujificha wakati unatoa sadaka, na sadaka kujificha ni nzuri, malipo yake yanakuwa ni makubwa sana, ni vizuri. Lakini sasa bahati mbaya ndio kama hiyo imetokezea. Sheikh Muhammad uzalendo ameona ni kheri, kajisahau ni mwanadamu bwana we, au kaenda na mtu kati, hivi vitu vyote katoa nani bwana? Bwana mimi nakwambia usimwambie mtu. Ukimwambia nakwambia mtu usimwambie mtu, ndio ashawaambia watu hivyo tayari. Mimi nachoona mzee Hamisi, si tujengeni majumba yetu, na shauri tujengeni majumba yetu kiusahihi na kiuwazi zaidi. Pale panapotokea huyu mke wako ndo unamwambia, unamuona yule na alifu, sasa pale ni pa msaada moja kwa moja, na uanze kumzoesha mapema kabisa. Yaani ni kwamba sisi tunatakiwa tufanye kheri, au wewe hutaki kheri? Wale mayatima wawili tufanye, unawachukua au tunasaidia pale pale? Maana huyu ni jamaa yetu, sisi tunafanyaje? Ni mtu wetu. Hapo ndo utajijua una mke au huna mke. Umeelewa bwana? Lakini wallahi sidhani kama mwanamke ana akili sawa sawa kwamba mmefika mahala mnataka kufanya kheri, kwamba hawa tupange ni kitu gani tunafanya. Ndugu zangu, wallahi nakwambia ni kitu kimoja. Mimi nguvu ya kumsaidia mtu mwingine mara nyingine inakuwa ni tabu, lakini inakuja hivi, anakuja mtu mathalan, unajua hali alionayo, anauza kitu chochote pale, ni jirani au ni nyumba ya tatu ni, lakini unajua pale hawa wana mazingira magumu, ana kitu chochote anachouza, chakula au kitu chochote, basi mimi hufika mahala mke wangu namwambia hawa wanapopita itabidi tununue, ni sehemu ya nini, ya sadaka yetu. Hata kama uhitaji kile chakula, basi tunageuza tutakula. Na anapopanga usiseme hata kwamba nini, vile vile kama kimepita hiki, ana njugu, ana mihogo, huyu amepita labda ana mayai, kwa sababu unamfahamu. Nguvu yako ya wewe kutoa haipo. Kwa hiyo walikuwa watoto wanataka chakula fulani, mna kile kilichokuja ndio kinageuza kinakuwa cha nini? Cha nyumbani. Huu nao ni msaada. Lakini umeelewa? Na unahusia tuwe na hivi. Na kama kuna kaziada kama kuja basi kanaenda. Hicho hicho kidogo. Tunatakiwa tuishi katika njia ya namna hii ndugu zangu. Sasa mke wako lazima umshirikishe katika kheri. Na awe anajua kwamba si wewe tunamwelezi, huyu ndi rafiki yangu katangulia, tutende wema. Hujui mimi na siku ngapi kwako? Hujui mimi na siku ngapi kwako?
Kwa hiyo bwana, njia kuu ni kumshirikisha mke yeye, na kama ni wanawake basi yeye ahusike moja kwa moja, ahusike moja kwa moja, na hiyo itakusaidia sana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa hata unaposema fulani akija mtu fulani ana shida apewe, amekuja anapewa. Lakini usipofanya hivyo, mwanamke anaweza kuwa na hiana kubwa sana. Wewe unaweza ukatoa hivi, hawapi watu kabisa kabisa, au unapeleka kwa ndugu zake, na wakati ndugu zake wao una fungu lake lako lipo kabisa la nyumbani, lakini atapeleka huko huko. Tuna wanawake wa aina hiyo wengi tu, hataki kitu chake kabisa mtu asogelee. Hapana, si wema. Sisi dini yetu haikutujenga hivyo. Jazakallahu khair,
Shehe, na swali nini?
barakallahu fika Sheikh Muhammad.
Nimeona sikumbuki kama ilikuwa mwaka jana mwaka juzi, nilikuwa naangalia pale kwanza wamefungua akaunti wakfu. Alafu unapiga hesabu ya wafanyikazi wao wote, pale wamewekea kiwango kila mwezi unakuwa unakata. Alafu kwa watu baki wengine ile akaunti iko wazi pale. Kama una fungu lako unaandika slip unakwenda una deposit pale. Alafu wale ambao ni wenye mafungu madogo madogo ambao labda wanaona nini labda hawana muda wa kuandika nini, mle wameweka visanduku mle. Unafika unatumbukiza nini kiasi chako. Hapo wanasema mwisho wa mwaka wanakusanya nini hesabu yote, wanaangalia kama ni labda sehemu ambayo inahitajika kutumika.
Kufanya jambo lote la khair basi, la basi, safi, ni khair hizo inshallah, khair inshallah, kwa sababu zile zinarudi, na maana ni mtu katoa wakfu ambaye, yani wakfu kama vile ujenzi wa msikiti na nini, kwamba mtu anaweza akaleta pesa nyie mkanunua ima tofali au bati au nini, jaiz jaiz jaiz, fa jambo la khair inshallah.
Inakuwaje? Hapa kama
Naam.
Naam, akhuna Juma.
Maswali mawili. La kwanza, je, mtu anaweza akajitoa wakfu? Hiyo kwanza.
Labda mfano, naomba na mfano.
Mtu bwana kwamba mimi nimejitoa wakfu mathalan katika jambo la kufundisha, jambo hilo kisheria lipo, au katika jambo lolote lile kwa ajili ya maslahi ya Uislamu, ima kuhusu adhana au ustadhi hiki, kwa hiyo mimi nitakuwa namchukua nakaa tu hapa, sisitangaze kama bwana hapa hiki kwa ajili ya manufaa fulani.
Juma, na siku Allah akikuchukua, siku Allah mfano mathalan akakuchukua kabla yule mwalimu,
Naam, basi mimi ndio nimepanga hilo, kwa hiyo nichukua basi.
ndo biashara imeishia hapo. Hapo kuna swali, hili ni swali nilikuwa nataka nipate ufafanuzi. Swala la kwanza, mtu kujiweka wakfu. Kujiweka nini? Wakfu kwa ajili ya Allah. Wakfu kwa ajili ya Allah, yani mimi nitafundisha bure, nitafanya bure. Hii yaitwa wakfu. Inasema ni kheri, kufanya kheri bila nini? Bila malipo yoyote, pale utakapokuwa na uwezo ya juzu. Kwa mfano mathalan Allah akakufungulia wewe mwenyewe unaweza nini? Unaweza kujikimu, basi fanya, na ni vizuri zaidi kwa mtu ambaye Allah amemfungulia anaweza kujikimu. Hizi amali zote za kheri kuzifanya bila kupata ujira ni bora sana. Kuswalisha, adhana, kusafisha msikiti, ushafahamu, kusomesha, kama una uwezo ni aula zaidi. Lakini kama hauna uwezo, hizi ni kazi kama kazi zingine, mtu anachukua ujira wake kama kawaida. Sasa kwa lugha ya kusema kujitoa wakfu, la haingii kwa mwanadamu, sababu huyu mwanadamu ni mtu leo anahitajia, kesho hahitaji. Sawa, anajitoaje wakfu? Kwa hiyo ni kwamba anachofanya kheri zinapatikana. Ya pili ni kwamba nyumba ni hii, ukasema rumu moja ni wakfu lillahi, lakini wakfu tutasoma huko mbele, haitakiwi iwe ni muakkata, iwe ni munjaza ala dawami, milele. Sa sio kwa muda maalum mpaka siku fulani, hiyo itakuwa ni sadaka. Ni katika sadaka nini unazifanya na malipo yake ni makubwa. Kwa hiyo wewe ambaye umenyamaza, una mwalimu anaingia anakaa, malipo yake ni makubwa, usiadharau. Lakini siku ya siku ukiondoka, miliki ni ya nani? Inarudi kwenye mikono ya nani? Ya watoto wako, na ni mirathi yao, na ni nini? Ni mirathi yao. Kwa hiyo haiwezi kuwa wakfu ya namna hiyo. Tutakaposoma kuanzia kesho, sijui kama tutamaliza yote, lakini tutasogea, tunaweza tukamaliza yani mbele au nusu, utaona yale masharti ya wakfu yako vipi. Ila kwa kheri unaipata kubwa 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 kubwa.
Kwa sababu umempunguzia makali huyu mwalimu ya maisha, umempunguzia makali ya yeye kuwa akiingia nyumba hii atapewa karai. Kwanza unamheshimu, umempa na unamheshimu. Hicho ni kitu kikubwa sana, na ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini subhanallah, watu wamekuwa wazito ajabu bwana, watu wamekuwa wazito sana. Yaani pesa tumeweka mbele sana sana kabisa kupita kiasi. Hivi mtu atoe jambo lake kwa ajili ya Allah, sijui wallahi. Wallahi Allah tuwafikishe ndugu zangu, tuwafikishe katika khairi insha Allah biidhnillah. Naam, Abu Zubair.
Mimi nilikuwa nauliza kuhusu wakfu hapa hapa, kwa sababu hapa tunaona miongoni mwa malengo ya wakfu intifau biha ma baqaiha. Sasa mathalani mtu kakabidhiwa wakfu au watu fulani, lakini ile wakfu ipo hawajaiendeleza inavyotakiwa. Sasa jukumu la Waislamu au wale watu, mathalani nyumba zimetolewa mwaka 70 bado zina mabati ya madebe vile vile katika karne ya 21, ambapo lengo ilitakiwa ibadilike na wakfu zipangishwe kwa milioni 10 kama wengine, kwa sababu takwimu zinaonyesha nyumba za wakfu ndio bado zinapangishwa kwa bei ndogo sana. Sasa wale waliopewa wakfu wameshindwa kwenda na muda wa sasa. Waislamu wanatakiwa kufanyaje? Nani ambaye anatakiwa sasa kutawalia hizi wakfu ziweze kubadilika? Ni watabaki vile vile kwa sababu wamiliki hawana mawazo mapya au inakuwaje sheria?
Inshallah namba 4 itatujibu kesho. Darasa la swali hii hapa iko namba ngapi? Namba 4. Inshallah usimalize utamu leo. Namba 4 majibu yake yako hapo. Mwingine? Naam, Abu Hudhaifa.
Mimi kwanza nataka kuongezea kwenye pekee yao wanakataa, mpaka watoto wanakataa vile.
Na watoto wanakataa mpaka kushirikishwa na kuonyesha hili tunalifanya ni kwa ajili ya nani? Ya Allah. Sawa. Jazakallah khair.
Swali langu liko kwa huyu mrekodiji, je, na yeye anaingia kwenye sadaka jaria?
Yupi?
Huyu anayefanya kazi ya kueneza ama maneno yanayozungumzwa.
Aiwa. Mwenye kusambaza kheri, mwenye kusambaza kheri zikawafikia watu, na yeye anaingia kwenye sadaka jaria, ikiwa kusambaza kwa sauti, kusambaza kwa njia yoyote, au mali za wakfu, yeye ndo anapeleka. Hii ni wakfu, nenda kasimamie fulani, anaenda kujenga, yeye kusimamia, wallahi zinamfikia bila shaka, zinamfikia, zinamfikia, kwa sababu zile kheri, mtu anakaa hapa anasikiliza, leo bwana kuna kitu kiko hivi. Kwa hiyo heri zote ndugu zangu, sambaza kheri. Umepata kheri, ni jambo la kheri, lisambaze, utapata na ujira wako haupungui. Na siku zote Mtume anasema adalun ala alkhairi kafailihi, aliyojulisha watu jambo la kheri ni kama yeye ndo alofanya. Kwa hiyo kila yule anayefanya na wewe unapata vile vile, na ndio inarudi ile ile kwenye elimu, kwenye elimu kwamba wewe unaelimisha watu, lakini wewe njia yako ni kusambaza nini? Kama vile ukisambaza vitu vya ovyo pia ambavyo vina madhambi vya munkar, vinarudi madhambi kwako pia na wale watakaofanya. Kwa hiyo ni hivi hivi, si mmenielewa eh? Kwa hiyo jamani, tusambazeni nini? Tusambazeni khairi, insha Allah, Allah atatulipa. Naam, al-akhi,
Mimi nilikuwa nauliza labda kuwajengea hata kama ni madrasa hapo au msikiti au mfano kisima.
insha Allah nikwambie kitu. Al-akhi asema ameenda mahala labda ni kijijini, akafika watu waelewani. Sasa alitaka kuwafanyia wakfu madrasa, kisima au msikiti. Je, awafanyie hawa au akafanyia watu wengine? La, ile kheri waifanye. Huenda kheri ile ndio sababu ya wao kupatana. Umeelewa? Huenda kheri ile ndio sababu ya wao kupatana. Wakfu umesimamia, umemaliza, mwambie jamani, mimi nimemaliza, leteni wasimamizi, wiki nani atasimamia hapa? Ni nyinyi Waislamu, msikiti huu hapa. Unaondoka zako, umemaliza. Unaona bwana. Lakini pia unaweza kuwaomba ushauri. Je, mnaweza mkahitaji mwalimu? Kama mnahitaji mwalimu mtaleta, au mtawashawishi watu wengine wafanyaje? Walete. Wewe waachie msikiti, kheri itapatikana. Waachie kisima, kheri itapatikana.
Waachie madrasa, kheri itapatikana. Umeelewa? Chimba cha watu wote kile kijijini, weka kisima, watu wote wanufaike, Waislamu na wasiokuwa nani? Waislamu, zote kheri. Mmenielewa jamaa? Zote ni nini? Ni kheri. Umefanya kheri. Ama habari ya ugomvi hii ni upepo, sio? Ni upepo tu, inaweza kupita miaka miwili mitatu, basi ile ikaisha. Na Mwenyezi Mungu analimaliza hili jambo kwa njia nyingi. Yeye anajua kwamba anapotaka kupatengeneza mahala, Allah yeye akipeleka fitina, ni fitina imeenda kwa watu mathalan, imeenda ikuwa ni fitina pale, na lile jambo ni mtihani. Fitina kwa maana ya mtihani, mmeletewa ule mtihani, kama hamwezi kufaulu itakuwa ni shughuli, na nataka kuangalia nani ambaye yuko kwenye msimamo, nani yuko kwenye dini, nani ambaye hayuko kwenye dini. Itajulikana pale, itajulikana pale, na hali itakuwa mbaya. Lakini siku Mwenyezi Mungu anataka kuiondoa ule mtihani aliowaletea ule, basi yeye anajua njia zake za kuondoa. Anaweza kuleta mtu akaheshimika kuliko watu wote, akasema mzee Hamisi, sitaki maneno, sitaki maneno, sitaki maneno, kaeni tufanye kazi. Au kwa njia zingine, au kwa njia zingine, hatuwezi kuzitaja zote. Al-akhi anauliza, anasema kuna mtu kakaa miaka mingi katika mji, hana ndugu, ina maana bwana hana mke, hana watoto. Je, sisi kama msikiti tunaweza kuchukua tukafanya wakfu? Mmefikaje mpaka pale kwanza? Mpaka mmefikaje pale? Kwa sababu huwezi kufika kwenye mali ya mtu mpaka kuwe na njia na hati za nyumba, kuna nini, unafikaje?
Na hati za nyumba.
Ngumu. Ni ngumu. Kama hakuacha wasia ni ngumu, itabakia vile vile. Ama kama kuna wasia na kuna mtu alikuwa anamshirikisha, sawa. Lakini labda kama itakuwa ni nyumba za kawaida, hakuna hati na hakuna mtu anayeingia, kila mkiangalia hakuna dalili, mfanyieni ni sadaka yake, msifanye wakfu, ibaki tu kama ni sadaka. Watu watakuwa wanakaa wana kile kinachopatikana, kama ni kodi zinaenda msikitini, kusubiria labda siku moja anaweza katokea muhusika, kwa sababu idhini ya wakfu nyewe mnaitoa wapi? Hamna. Kwa hiyo fanyeni kama ni ya kwake, hela pesa zake zinaenda kwenye kheri. Lakini ni kama mathalan moja katika wale watu walikuwa wameshibana naye, labda nyumba pia haina nini, hata kama itakuwa na hati inaweza kuwa inapangishwa watu kama msaada wa kutoa, lakini siku muhusika akija, basi kama hakuna kabisa, labda hapo ndo mnaweza kufanya taratibu za kuandika na kuomba katika njia za kisheria. Wanaweza mkaenda mkashauriwa kule na mawakili jinsi ya kuomba ili paka ardhi iwathibitishie, lakini ni vigumu kwa sababu ile ni mali ya mtu na haieleweki ni miaka mingapi, kwa sababu kila kitu kina sheria. Ni miaka mingapi ndio mnaweza mkaruhusiwa, hiyo ni mambo mengine. Lakini njia nyepesi ya kuiangalia ile nyumba ni kama kulikuwa na wapangaji wabakie vile vile wanalipa. Lakini sasa je, wakisema wapangaji na wao wakaleta ukorofi, tunamlipa nani? Hii ndio shughuli. Maana siku hizi ujuaji huu umeleta una shida sana huu. Tunamlipa nani? Sasa wakishafika hapo, ndugu yangu, ndo balaa. Kinachofuatia cha kuogopea zaidi, kama itakuwa na hati sio rahisi, lakini kama haina hati, si ajabu siku moja unaona nyumba ni ya mtu mwingine, sio ya kwake tena yule bwana. Kuna watu sio waoga kuhusu mali. Allah sio waoga, yani yeye mradi apate. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallam, alhamdulillah.